Bwana, mimi naitwa Sangu Joseph na hii ni YouTube ya EastAfricaTV na East Africa Radio. Bwana, kuna taarifa mpya kutoka kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri husika kwenye wizara hiyo. Taarifa yenyewe bwana, hii inahusiana na kile ni ile hotuba ambayo alitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, ambapo kuna baadhi ya mambo alieleza. Sasa baada ile hotuba yake kuhutubia taifa wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Sasa hivi bwana, kuna taarifa juu ya maamuzi ambayo amechukua Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo taarifa yenyewe inasema kuwa kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 3 Mei wakati akimwapisha Waziri wa Katiba na Sheria, ambapo pia alibainisha changamoto ya utendaji wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amechukua hatua zifuatazo. Amemwelekeza Katibu Mkuu wa Afya kumsimamisha kazi mara moja mkurugenzi wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii Dr. Nyambura Moremi na Bwana Jacob Lusekelo, meneja udhibiti wa ubora, ili kupisha uchunguzi. Pia Mheshimiwa Waziri ameunda kamati ya wataalamu wabobezi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii ikiwemo mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo itaongozwa na Profesa Eligius Lyamuya kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili ama MUHAS, na ina ujumbe ufuatao. Mjumbe wa kwanza ni Said Abud, mjumbe wa pili ni Gabriel Shirima, watatu ni Steven Mshana, wanne ni Profesa Ludovick Kazwala, Tobias Marandu, Dr. Mabula Kasubi, Dastan Hitopile, Bi Viola Msangi na Bwana Jaffa Sufi. Kamati hii itaanza kazi mara moja na itakuwa ikiwasilisha taarifa yao kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kabla ya tarehe 13 Mei. Sambamba na uchunguzi wa kamati hii, shughuli za upimaji wa sampuli katika maabara hii zinaendelea. Imetolewa na kaimu wa kitengo cha mawasiliano ya Idara Kuu ya Afya. Basi ndio hiyo sehemu ya taarifa ambayo nimekuletea kufuatia maamuzi ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu baada ya hotuba ambayo alitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli hapo jana, ambapo kuna baadhi ya mambo aliyagusia ikiwemo kukutwa kwa virusi vya korona kwa baadhi ya sampuli ambazo si za binadamu ikiwemo papai, mbuzi pamoja na ndege kware. Sawa, nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter, lakini pia nikuhamasishe endelea kubonyeza alama subscribe na turn on notification ili kila story mpya inapopanda wewe uwe wa kwanza kuipata.